Roho hiyo, pokea hiyo roho wa neema, pokea roho wa neema, roho wa neema. Jesus, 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 Jesus. Kuna vitu vilishindikana, umetumia nguvu zako, umetumia nguvu nyingi kuvifanya, vimeshindikana. Bwana ananiambia anaachilia roho wa neema juu yako, juu yako, juu yako. Nasikia Bwana ananiambia, wewe ni mwanangu mpendwa, wewe ni mwanangu mpendwa, wewe ni mwanangu mpendwa, wewe ni mwanangu mpendwa, na kuneemesha, na kuneemesha, na kuneemesha. Yes. Jesus, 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 Jesus. Roho wa neema. Kuna mtu uko mahali hapa, juzi kuamkia jana ulitaka kuomba usiku vikashindikana. Kumbe adui alikuwa amepiga eduma eneo la maombi. Bwana ananiambia anaachilia roho wa neema, utaomba bila kukoma. Ndo wewe, ndo wewe, ndo wewe, ndo wewe. Roho wa neema, roho wa neema, neema ya kuomba, neema ya kuomba. Jesus. Yes, yes, ndo wewe, ndo wewe, ndo wewe. Neema inakutembelea. Kuna nguvu si ya kawaida inakushukia wewe. Roho wa neema anatembea juu yako, utaomba bila kukoma. Yes, ndo wewe, ndo wewe, ndo wewe, ndo wewe, ndo wewe. Yes, yes, yes. Hiyo nguvu hawataivumilia, walikuzuia, lakini Bwana anaambia anaachilia roho wa neema, roho wa neema, roho wa neema, roho wa neema, roho wa neema. Ndo wewe, ndo wewe, pokea, ndo wewe. Jesus, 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 Jesus. Roho wa neema uko juu yako. Naliona wingu la moto, naona wingu la moto. Bwana ananiambia ameshuka kuachilia roho wa neema juu ya watoto wake, ameshuka kusaidia kwa kuneemesha. Ndo wewe Jesus, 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 Jesus. Bwana ananiambia kuna mama mmoja namuona katika ulimwengu wa roho, walimfuata usiku wa chai wawili, walimfuata usiku wa chai wawili, wakawa wanamvuta. Anataka kusema kwa jina la Yesu, anaona kama amenikwa, anaona kama analikwa. Bwana ananiambia aliruhusu ili achilie roho wa neema ya ushindi, roho wa neema ya ushindi. Watakapokujia hawataukuta wewe tena. Naona wingu linakufunika, linakufunika mwanamke, linakufunika. Roho wa neema juu yako, ndo wewe, ndo wewe, wingu linakufunika, ndo hilo, ndo hilo, ndo hilo, ndo hilo, hawatakuweza tena, ndo hilo, ndo hilo. Yes, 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 yes. Walikuja usiku wakapambana wewe. Bwana ananiambia hawatakuweza tena, hawatakuweza tena from now, kuanzia sasa. Naiona wingu la neema ya ushindi, ya ushindi, ya ushindi juu yako. Naona kwenye biashara yako, naona wingu likifunika kwenye hiyo biashara. Yes. Hey. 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 Kuna mwingine yuko mahali hapa, amepewa huduma kubwa ya maombi, amepewa na vipawa. Kila anapotaka kufunga na kuomba anasikia uzito, anasikia uzito. Bwana ananiambia hautaweza kwa nguvu zako, anakupa roho wa neema sasa hivi, neema ya kufunga na kuomba. Pokea ndo wewe, pokea hiyo neema ukafunga na kuomba kwa ajili ya kazi yake. Pokea ndo hiyo, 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 pokea ndo hiyo. Yes, yes. Kuna mama walitaka waharibu ndoa yake, walitaka wavunje ndoa yake. Naona anatupiwa roho ya mafarakano kwenye ndoa, lakini Bwana ananiambia anakupa hekima, neema ya hekima ya kunena na mume wako, hiyo ndoa haitavunjika. Anaachilia kinywa cha hekima, kinywa cha hekima kwako mwanamke, kinywa cha hekima, kinywa cha hekima. Pokea wewe, Jesus. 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 Pokea roho wa neema ukaifanye kazi aliyokuitia. Pokea roho wa neema. Pokea roho wa neema. Neema ya kukuwezesha. Neema ya kukuwezesha. Pokea ndio hiyo. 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 Roho wa neema, roho wa neema, pokea. Ukafanye kazi aliyokuitia. Ukafanye kazi aliyokuitia. Ukafanye kazi aliyokuitia. Pokea hiyo neema. Hauta struggle tena kufanya vitu vya kimungu. Bwana anakuneemesha. Pokea ndio hiyo. Pokea, naona nguvu ya ajabu inakutembelea. Pokea ndio hiyo. Pokea ndio hiyo. Roho wa neema ya kushinda mwili, kushinda mwili, kushinda mwili, kushinda hisia za mwili. Pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea. Jesus. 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 Bwana ananiambia leo anaachilia neema. Kuna watu wa struggle, vitu vilistruggle kufanyika, vilishindikana. Anaachilia roho ya neema. Kila kilichokuwa kimekwama, Bwana anaachilia roho ya neema ya kuenda kukikwamua. Yes. Jesus. Yes. Pokea, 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 pokea. Pokea mwanangu. Pokea. Pokea. Kila kilichokuwa kimekwama, Bwana anakupa hiyo neema. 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 Jesus. Rakapasakata. Reketerimasokoto. Ramasheketerebosa. Reketerimasakata. Bwana anaambia, anaachilia neema ya kushinda zaidi ya kushinda. Kuna neema ya kushinda zaidi ya kushinda juu ya maadui zako. Neema ya kushinda zaidi ya kushinda. Utauona ushindi kwa macho ya damu na nyama mwenyewe. Pokea hiyo neema ya kushinda zaidi ya kushinda. Pokea. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Ndio hiyo ushindi usio wa kawaida. Neema ya kushinda juu ya maadui zako. Pokea ndio hiyo. Pokea ndio hiyo. Watakuinamia maadui zako. Watainama wenyewe. Watainama wenyewe. Bwana anaambia vita umepigana sana. Acha akupe neema ya ushindi. Akupe neema ya kushinda zaidi ya kushinda. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Naona wakiinama. Naona wakisujudia maadui zako. Wakusujudia maadui zako. Pokea hiyo neema Jesus mighty name. Jesus. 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 Bwana amekiona kilio cha familia yako. Amekiona kilio cha familia yako. Yeye ni wa neema na rehema. Amekiona kilio, ameyaona machozi. Ananiambia ameyaona machozi. Ameyaona machozi. Anaachilia neema ya kumtiisha huyo baba. Neema sio ya kawaida. Na ananiambia haya ni maneno sio ya Pastor David. Anasema anakupa neema ya kushinda zaidi ya kushinda. Kushinda zaidi ya kushinda. Pokea the mighty name of Jesus. Rakapasokoto. Ramashekete. Rekete rimashakata. Rakapasokoto. Bwana leo anaachilia tu neema. Vitu vingi vilikwama. Kuna majira ulikuwa unaona kama vile mbona Mungu sasa umeniambia sioni. Bwana ananiambia ulikuwa ni majira tu. Ni majira kuachilia neema juu yako. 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 Neema kwenye biashara. Neema kwenye mahusiano. Neema ya kushinda zaidi ya kushinda. Pokea, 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 pokea. Watainama kuzimu nzima. Pokea mwanangu. Jesus. Jesus. Amekupa neema, nenda ukatumike. Usijiwazie. Bwana anaambia usijiwazie. Kuna kitu amewekeza ndani yako. Kuna hazina amewekeza ndani yako. Ananiambia nenda mwanangu. Ananiambia nenda. Ananiambia nikwambie, mwambie aende mwanangu. Kuna kitu amewekeza ndani yako, ndani yako. Hiyo nguvu itakusaidia. Hiyo nguvu itakusaidia. Nenda mwanangu. Nenda mwanangu.
Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, ukashuhudie, ukamshuhudie yeye Bwana wa majeshi, watu wakaokolewe. Nende mwanangu, nende mwanangu, pokea neema, pokea hiyo neema, ukashuhudie. Jesus. Hey, hiyo mafuta itakusaidia. Bwana amekupa ulinzi usio wa kawaida. Haijalishi wachawi wanakuzunguka, wanakuwinda. Bwana ananiambia amekupa ulinzi kupita kawaida. Hata wakija wangapi hawatakuona. Bwana anaambia amekuficha kwa mbawa zake, usiogope. Naziona mbawa zimekufunika, na hiyo ni ishara kwamba hizo ni mbawa, ni wewe. Hiyo neema ya ulinzi sio kawaida. The mighty name of Jesus. Hekima. Bwana anaachilia neema ya hekima isiyo ya kawaida. Hata ukizungumza na mmeo atajiuliza, huyu mwanamke ni wa aina gani? Mbona kama kabadilika? Hekima hii ameitoa wapi? Bwana anaambia ameachilia roho wa hekima kupita kawaida ndani yako. Roho wa hekima kupita kawaida. Pokea ndo hiyo. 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 In Jesus mighty name. Pokea ndo hiyo. Pokea ndo hiyo. Jina lako kama lilivyo neema, au kuitwa jina hilo kibahati mbaya. Bwana amewekeza vitu ndani yako. Anaachilia neema ya ushindi. Kuna maneno walinuiza juu yako yakawa amekuvunja moyo ukaisha tamaa. Naona yanafutwa anavyokugusa hivi, naona maneno yanafutwa. Kuna mtu alitamka maneno juu yako yalikuwa ni kama laana katika ulimwengu wa roho. Nasikia Bwana ananiambia utamlaanije aliyebarikiwa, utamlaanije aliyebarikiwa, utamlaanije aliyebarikiwa. Yanafutwa hayo maneno yote, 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 yote. Naona kama malaika ameshikilia kitu kama mfutio. Yanafutwa, yanafutwa. Yes, yes, yes. Hiyo laana sio sehemu yako tena. Hiyo laana sio sehemu yako tena. Mimi nakutamkia baraka, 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 baraka. Yanafutwa, yanafutwa. Waliyatamka, yaliyatamka, yanafutwa hayo maneno yote, yanafutwa right now. Walitamka laana juu yako na yafuta. Naona wanatoa na sadaka, ni kama madhabahu ya Mungu lakini imechanganya. Wanatoa na sadaka kutamka maneno kukwamisha. Nafuta haya maneno. Ni kama historia ya Balaam na Baraki walipokuwa wanatoa sadaka kulaani Israeli, Bwana akasema utawalaanije waliobarikiwa. Nasema Bwana ananiambia hayo maneno yamegeuka kuwa baraka juu yako. Pokea neema mwanamke, pokea roho ya neema, neema ya maongezeko kwenye mikono yako. Kile utakachokifanya ikaongezeke. In the mighty name of Jesus. Wewe ambao unakuja kumshika mtu mwingine nyuma, Bwana anaambia anaachilia roho ya neema ya ujasiri. Unakuwa na hofu. Mungu amewekeza vipawa ndani mwako, anataka ushuhudie, ila kuna wakati unasikia kama hofu inakujia, hofu inakujia. Bwana anaambia usiogope, amekupa kinywa cha mamlaka. Utakapoongea na mtu atakusikiliza. Anaachilia roho wa neema, na ananiambia miongoni mwa watu ambao aliniletea hapa Kisesa, wewe ni miongoni, wewe ni miongoni, usiogope. Bwana alimleta mtumishi wake Kisesa kwa makusudi. Ninaachilia hiyo neema ya ujasiri juu yako, ujasiri juu yako, ujasiri juu yako. Pokea ndo hiyo neema ya ujasiri, ndo hiyo. Pokea ndo hiyo, kashuhudie. Pokea ndo hiyo, kashuhudie. Pokea neema ya ujasiri. Wanakuwa wanakutia hofu ili usishuhudie. Hiyo roho ya hofu, Biblia inasema hatukupewa roho ya woga, bali tulipewa roho ya ujasiri ya kuitwa wana. Pokea roho ya wana ya ujasiri, pokea ndo hiyo. Utashuhudia, utawashuhudia wale waliokuwa wanaona kwamba uwezi. Hiyo ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo. Pokea hiyo mafuta, pokea hiyo mafuta. Hata ukitokea mbele yao watajua sio mtu wa kawaida. In the mighty name of Jesus. Bwana anaambia yuko upande wako, anasema usikubali hofu ikakutawala. Inua kiwango cha imani yako. Anasema kila ambacho mtumishi wake alikitamka kimeshathibitika. Usiogope, usiogope, kimeshathibitika. Na hii ni ishara kwamba kilichotamkwa na Bwana kimeshathibitika. Kuna nguvu inakutembelea kudhihirisha kwamba ni ishara Ya kwamba kimedhibitika. Hiyo nguvu inathibitisha lile neno ya kwamba nilichokitamka kilithibitika, kimedhibitika. Ndio nguvu hiyo, ndio nguvu hiyo, ndio nguvu hiyo, ndio nguvu hiyo. Kinathibitika ambacho nilikitamka. Bwana anasema kimeshathibitika. Hakuna kubadilisha neno la masihi wake. Kimedhibitika, kimedhibitika. Usiwe na hofu. Naona kuna adui alikuwa anarusha hofu ili kufunga huo mlango. Ninamkamata katika ulimwengu wa roho. Namkamata aliyekuwa analeta hofu ili kuzuia kisithibitike. Namkamata katika ulimwengu wa roho. Namtisha chini ya nyayo zako. In the mighty name of Jesus. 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 Pokea neema ya imani. Imani kupita kawaida. Imani kupita kawaida. Imani kupita kawaida. Imani kupita kawaida. Na mwezi huu kabla haujaisha, kile Bwana alitamka kupitia kinywa cha mtumishi wake kitathibitika. Kabla mwezi huu haujaisha, kitathibitika. In the mighty name of Jesus. Ni wa neema. Yesu ni wa neema. Ni wa neema. Huyu Yesu ni wa neema. Ni wa neema. Yesu ni wa neema. Naiona madhabahu nyuma yako inanena. Madhabahu inanena, madhabahu za miungu. Nimekuja kumtenga na hiyo madhabahu tangu leo. Hiyo madhabahu namtenga nayo. Hiyo madhabahu namtenga nayo. Inaonena uharibifu. Inaonena kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake. Ewe madhabahu, namtenga huyu binti ya hiyo madhabahu. Roho ya operation inaipinga. Roho ya operation inaipinga. Atajifungua salama. Operation bye bye. Na mtoto huyu atatoka vizuri tumboni kwa njia sahihi, na atakuwa atampendeza Mungu na wanadamu. In Jesus mighty name. Dada, unafanya kazi gani? Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya shughuli gani?
Nafanya biashara ndogo ndogo.
Biashara ndogo ndogo. Naambiwa niombee mikono yako, leta mikono. Biashara ndogo ndogo, lakini mambo magumu. Ni mara ya kwanza kufika hapa, na wewe ni mara ya kwanza kuniona. Mungu anakufahamu. Fumba tu macho yako, kuna kitu Mungu anakusaidia sana. 1, 2, 3. Nataka nyota yake ya mafanikio mliochukua. Nasikia? Nahitaji sasa hivi. Sasa hivi. Nataka hiyo nyota yake ya baraka ya maongezeko mliochukua. Nahitaji sasa hivi. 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 Yes, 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 yes. Nakurejeshea uchumi wako. Nakurejeshea mikono yako. Nakurejeshea baraka zako. Nakurejeshea sasa hivi. Na wapokonya waliokuwa wanatumia hiyo neema Mungu aliyokuwa amekupa wanaitumia. Nakurejeshea, nakurejeshea tangu leo, tangu leo, tangu leo, tangu leo, tangu leo. Mighty name of Jesus. Toa na uchafu kwenye tumbo lake. Huo uchafu umeweka kwenye tumbo. Napitisha damu ya Yesu. Huo uchafu kwenye tumbo lake mmeweka. Yes, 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 yes. Tangu leo nafungua maisha yake, nafungua uchumi wake, nafungua hatima yake, namfungulia milango yake, na kufungulia milango mwanamke, na kufungulia milango. Bwana anaambia ameyaona machozi yako, ndio maana amekuleta kwa kusudi. Ameyaona machozi yako. Leo hii unatoka ukiwa kiumbe kipya, na kile utakachokigusa kitaendelea na kustawi. In Jesus mighty name. Mume wako yuko wapi?
Utakuja Jumapili. Jumapili ukija ulete picha ya mume wako kama utaipata. Sawa? Ulete picha ya mume wako. Pigia Yesu makofi makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Uko salama? Barikiwe sana. Mungu amekupa neema kubwa sana na amekuongezea neema tena nyingine. Amekuongezea neema tena nyingine. Njoo wewe. Uko salama? Vipi mguu? Barikiwe sana. Wewe ni Msukuma?
Eh.
Msukuma? Sijasema, nasema kwa kabila ya Wasukuma. Nakupa hichi kitambaa, shika hivi. Kwa kabila ya Wasukuma, mtu akitaka kumpa mtu kitu chochote, mtu mzima au mtu anayemheshimu, huwa anampaje? Yaani mfano nataka kumpa mtu anayemheshimu, unashika kitu mkononi, huwa unampaje? Kwa Wasukuma wanafanyaje?
Bila kujua.
Mfano ni mimi nataka unipe hicho kitambaa. Kwa mtu unayemheshimu kwa Wasukuma unafanyaje? Ukimfikia unafanyaje?
Maka baba.
Jinsi ulivyofanya hivi kunipa hichi kitambaa, Bwana ananiambia maadui zako wote watakupigia magoti kama ulivyopiga magoti mbele yangu namna hii. Yaani hii ilikuwa ni ishara ya kinabii ambayo neno anasema hivi, na ili azibishe kuna nguvu zitakushukia ujue kama ni Bwana. Jinsi ulivyonipa hivi kitambaa kwa kuniheshimu. Bwana anaambia maadui wote waliokuwa wanakuzingira wanakusumbua usiku mchana, wasumbua ndoa yako, kama ulivyoninyenyekea mimi ukainama, ndivyo maadui zako wote waliokuzingira wote wale waliokuwa wanapambana na wewe watakunyenyekea na kuinama mbele zako namna hii. Kuanzia sasa hivi ninavyoongea naona wanapiga magoti, wanakupigia magoti. Tafasiri yake Mungu amekupa neema ya kuwatiisha. Ananiambia amekupa neema ya kuwatiisha, maana ameuona moyo wako, ameuona moyo wako, ameuona moyo wako. Naona wanainama mbele zako. Sante Bwana, sante Mtakatifu, sante Mungu uliye hai, sante Mtakatifu. Hata wakija dukani kwako kwa staili nyingine, utaona wanainama wanakusalimia kwa shida, na wengine naona ni wazee watakuwa wanakusalimia na ni wazee, kwa sababu Bwana ameuona moyo wako ulivyomaanisha kumtii mtumishi wake, ameuona unyenyekevu.